Umeingia katika kipengele cha msanii bora wa hip hop wa mwaka 2021, lakini wapo ambao wamepinga wasema Rapcha ni msanii ambaye chipukizi, inakuwaje anaingia kwenye kipengele kikubwa hiko? Nadharia za Watanzania na baadhi ya wasanii ambao wanasema kwamba mimi msanii mkubwa siwezi kuwekwa na mtu chipukizi, mimi nahitaji kukaa na tuzo ambayo na wakubwa wenzangu na vingine, na watu ambao pia nafikiria hizo kwamba bwana msanii chipukizi hataki kuingia kwenye kipengele vikubwa. Wewe unawaambia nini?
Na hii ndo changamoto kubwa sana ya watu wengi ambapo wanaweza wakacomment kwenye vitu kabla hawajavielewa, ndo sababu ya hii kubwa. Category ambayo nipo inayochanganya watu, niko kwenye category ya Best Hip Hop Artist 2021, pamoja na hiyo ni Best Hip Hop Artist, na huku niko kwenye Best Upcoming Artist, hiyo ni overall. Ndio maana unaona huku niko na kina Lord Music, niko na kina, lakini ile ni Best Hip Hop Artist, ni kitu kinajitegemea, na hiki ni Best Upcoming Artist overall. Kwa hiyo ni hapo tu watu walikuwa wameshindwa kuelewa. Mimi nafikiri kwa kazi ambazo zilifanyika mwaka jana nina deserve kuwa kwenye kila category ambayo nipo, kwa sababu mpaka ambavyo nilikuwa na submit kwenye hizo category, nilikuwa na submit sehemu ambazo nina uhakika nina fit kulingana na kazi ambazo nimezifanya mwaka jana.